Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambayo tunakwenda kuliangaza ndani ya meza ya kisport ndani ya Steam TV ni mechi ya kimataifa ambayo inataraji kuwakutanisha Simba Sports Club pamoja na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri katika michuano ya African Football League almaarufu kama AFL ambayo inafanyika katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa tarehe 20/10/2023. Hii itakuwa ni mechi maalum ya kuweza kufungua ama kuzindua michuano hii ambayo itawakutanisha manguli hao wa soka barani Afrika, yaani National Al Ahly pamoja na Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Na pia ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi sana kwa sababu wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wanatazamiwa kuweza kushiriki, lakini pia ugeni mkubwa kutoka FIFA pamoja na shirikisho la mpira barani Afrika yaani CAF pia wataweza kulindima ndani ya Lupaso. Na kwa taarifa tu ambazo zimetufikia na pia zimeenea kwelikweli ni kuhusiana hadi VIPA ndani ya Benjamin William Mkapa ikiwa imechukuliwa na waandaaji wa michuano hii ambao ni shirikisho la mpira wa miguu Afrika yaani CAF, wameweza kuchukua eneo la VIPA lote na kuweza kuwapa wageni wao ambao wataweza kuhudhuria siku hiyo ya mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Basi leo hii tunataka twende tukauangalie mchezo huu katika engo ya tofauti kidogo, tuweze kuona ni namna gani Simba Sports Club wanatakiwa wakifanye kitu gani ili waweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Ni kitu gani ambacho wanastahili kufanya Simba ili angalau waweze kupata ushindi katika mchezo huo na kuweza kuwahakikishia kuweza kusonga katika hatua ya mbele. Na uchambuzi huo utaletwa kwako na Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi unaombwa kuweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa urembo kwa wakina mama. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanasuka misuko mbalimbali, wanapamba maharusi kwa viwango vya kimataifa kwa bei nafuu kabisa. Lakini kubwa zaidi, wanafanya makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa. Hawa wapo Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika katika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover, kuna kituo cha mafuta kinaitwa Rupees. Pale jirani na Rupees kuna jengo kubwa kabisa la Kapinga House, ambapo ukifika hapo katika floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty ambao wanatoa huduma yao kimataifa kabisa, na kubwa zaidi wanatoa na huduma ya mafunzo ya urembo kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kujifunza masuala ya urembo. Basi hapo ndipo mahali pekee pa kuweza kujifunza. Ni kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa, ambapo wanakuhakikishia ndani ya miezi 3 mwanafunzi anatoka hapo akiwa anajua karibu mambo yote yanayohusiana na hair beauty na mambo ya saluni ya kike. Kwa hiyo unakaribishwa sana Jema House of Beauty, wanakuambia your beauty is our duty. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unaweza ukazungumza nao moja kwa moja, nao pia wakakupa maelekezo zaidi namna gani ya kuweza kuwafikia ili kuweza kutimiza ndoto yako, ewe ambaye unahitaji kuwa mjasiriamali na kuweza kujiingizia kipato kupitia urembo. Basi tuendelee na uchambuzi wetu ambao siku ya leo tunakwenda kuiangalia mechi hii baina ya Simba Sports Club pamoja na National Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Ukiwachukua Simba Pamoja na National Ahly ni timu ambazo zinafahamiana na pia wameshakutana mara kadhaa, na Simba ameshapata matokeo mbele ya Al Ahly, lakini pia Al Ahly ameshawahi kupata matokeo mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kila mmoja katika engo yake ana historia ya kuweza kumwadhibu mwenzie, ingawaje Al Ahly ana historia ya kumwadhibu Simba Sports Club kwa idadi kubwa ya magoli. Wote tunakumbuka kwa mara ya mwisho idadi kubwa ya magoli Simba Sports Club aliweza kupokea kipigo cha magoli 5 akiwa Cairo, Misri. Lakini pia tunakumbuka wote kwamba kwa mara ya mwisho pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa baina ya National Al Ahly pamoja na Simba, Al Ahly aliweza kufa kikatili kwa goli la kikatili lililofungwa na Jose Miquissone, ambapo kwa goli hilo lilipelekea hadi kuwashawishi mabosi wa National Ahly kuweza kumsajili Miquissone kwenda katika timu ya National Al Ahly. Kwa hiyo katika engo za namna hiyo ni timu ambazo zimeshawahi kukutana na kuweza kila mmoja kuweza kuonja joto la mwenzake. Na moja kwa moja hata pia National Ahly ingawaje kuwa ni timu yenye profile kubwa katika bara la Afrika, lakini pia ndiyo timu ambayo inaongoza kwa viwango vya ubora barani Afrika, lakini pia ni timu yenye uwekezaji mkubwa na pia ni timu ambayo yenye wachezaji wenye thamani kubwa. Lakini mbali ya yote hayo, inaonekana kabisa mechi ya Simba na National Ahly, Al Ahly wenyewe hawaichukulii poa hii mechi, wanaonekana kabisa wameichukulia serious na wanahitaji hii mechi waweze kupambana na kuweza kufunga. Na kubwa zaidi ambalo wao wameligundua ni kwamba wameona kupata ushindi mbele ya Simba tena wakiwa nyumbani umekuwa ni mtihani mkubwa, na ndio maana ni jinsi gani wao wenyewe unaona kabisa wanahangaika namna gani wanaweza wakapata ushindi ndani ya uwanja wa Mkapa ili kuwapa urahisi wa kuweza kushinda katika uwanja wao wa nyumbani ama kuenda katika hatua nyingine, kwa sababu hii michezo ya kuqualify kwamba mimi nikifanikiwa kukufunga wewe na kwenda hatua ya mbele, inakuwa yote inahusiana zaidi na technique pamoja na planning, ambapo unaweza ukakuta wewe ukategemea kwenda kushinda nyumbani kwako hata huku ukipoteza, lakini ukashangaa nyumbani kwako mambo yakabadilika, ukajikuta unaenda kupotezea nyumbani. Let's say labda ikatokea Simba hapa hata kama akashinda goli moja au akashinda goli mbili moja au akashinda goli mbili tu, lakini wakategemea kwamba wakifika Cairo Misri kwamba tutakwenda kule tutawaadhibu kama ilivyokuwa ada, lakini ukajikuta kwamba kwa sababu hii knockout ni mipango, unakuta kule Simba anakwenda anakaza, anajikuta anatoka hajapoteza huo mchezo, ametoka draw au hajafungwa kabisa, au anaenda kule pia anapoteza kwa idadi moja, kwa idadi ya goli ndogo. Kwa hiyo anajikuta kwamba anaweza akaipoteza hiyo nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali kwa kitu ambacho yeye alitakiwa akimalize akiwa ugenini. Kwa hiyo mimi nachoamini kwa sasa, hata Waarabu wenyewe wanatambua kabisa timu za kutoka Tanzania ni timu ambazo zina uwezo wa kuweza kucheza hata nje ya Tanzania na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hata wao wenyewe pia wanakuwa wako makini wanapokuja kucheza katika ardhi ya Tanzania kwa kuhitaji kupata matokeo mazuri zaidi katika ardhi ya Tanzania ili iweze kuwa wakati mzuri wa kwenda kucheza ugenini. Wewe utakuwa shahidi msimu uliopita ambao watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa katika hatua ya fainali walipocheza na USM Alger. USM Alger walikuja katika uwanja wa Mkapa, walipambana na kuweza goli 2-1, ambapo kwa matokeo hayo yaliweza kuwabeba hata walipokuwa nyumbani kwao, ambapo kule walipoteza kwa jumla ya goli 1-0, ambapo goli aggregate ukiangalia ni 2-2, lakini kikanuni unajikuta kwamba Dar es Salaam Young Africa walipoteza mchezo huo na ubingwa kuweza kupewa USM Alger. Kwa staili kama hii inakuwa ni darasa tosha hata kwa wao wenyewe Al Ahly kuona kabisa kwamba kuna faida kubwa ya kuweza kupata matokeo Tanzania, ili lolote linaweza likatokea nyumbani kwetu, lakini ikawa lina faida kubwa. Kwa hiyo sio mchezo ambao Al Ahly kama miaka ya nyuma kwamba sisi tutakuja huku tutalalala, tutapoteza muda, tutacheza chini ya kiwango ili mradi tuweze kuwadhoofisha wenyeji wasipate matokeo, alafu tutakuja kuwafunga wakiwa nyumbani. Sasa hivi mambo yamebadilika sana, na ukiangalia kwa sasa hivi haki za matangazo, kuna nani television kubwa tu zinaonyesha mpira huo, unakuta kwamba mambo ambayo yalikuwa yanatendeka mwanzoni kwa sasa yanakuwa ni vigumu sana kuweza kutendeka hadharani, kwa sababu ni mpira ambao Unaonekana dunia nzima. Kwa hiyo unajikuta kuna baadhi ya hujuma ambazo baadhi ya nchi walikuwa wakitegemea kuzifanya inakuwa ngumu sana kwa sasa kuweza kufanya kutokana na kwamba watu wana broadcast, inakuwa rahisi kuweza kuona zile hujuma za waziwazi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mpira sasa hivi umekuwa unategemea zaidi katika pichi ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo katika hilo naamini kabisa hata National Al Ahly wanakuwa wako makini kulizingatia hilo na pia kuweza kuona ni namna gani wanaweza kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania. Hapa mimi nilichokuwa nahitaji zaidi kuweza kukiangaza ni kwamba kwa upande wa Simba Sports Club, kutokana na michezo mitano ambayo wameicheza katika ligi, lakini pia na nikiongeza na ile michezo miwili ambayo waliicheza katika ngao ya jamii, ambapo hapo pia nikija kuchukua na michezo miwili ambayo wameicheza katika CAF Champions League dhidi ya Power Dynamos na kuweza kufuzu kwenda hatua nyingine kwa kikanuni, ambapo goli aggregate walikuwa sawa, lakini kikanuni Simba aliweza kusonga mbele. Nikichukua michezo hii yote ambayo ameicheza Simba, kuna kitu ambacho kwa Simba kimekuwa kinaleta dosari mbaya, kwa maana kwamba katika hali ya kuweza kuruhusu aidha kutanguliwa au kuruhusu goli kutoka kwa timu pinzani. Ameruhusu goli dhidi ya Power Dynamos, ameruhusu goli dhidi ya Mtibwa, ameruhusu goli dhidi ya Prison, ameruhusu goli dhidi ya Singida Big Star. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba kwa staili hii ya kuruhusu goli inaweza ikaleta mashaka kidogo endapo unapokuja kukutana na mtu kama National Ahly, unapomruhusu aweze kukutangulia au unapomruhusu aweze kupata goli, hiyo ni jambo la hatari sana. Sasa unakuja kujiuliza, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaifanya Simba inaruhusu goli kirahisi? Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha hicho kitu, lakini sababu ya kwanza kabisa, system ya kocha Robertinho, yeye ni mtu ambaye anapenda kufanya pressing mapema, anapenda kufanya pushing za haraka na dakika za mwanzoni aweze kupata matokeo, na hiyo imekuwa ikimnufaisha. Hata ukiangalia katika msimu uliopita ambapo anamfunga Dar es Salaam Young Africa goli 2-0 katika ligi, tuliona kabisa ile pressing ambayo alifanya mapema akapelekea akaweza kupata kona na kuweza kupata goli la kuongoza, na baadaye kuweza kusababisha tena pia makosa ya haraka haraka na Kibu Denis anapata goli la pili. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wakawaruhusu Yanga wacheze, lakini wakati huo wakawa tayari wana mtaji wa magoli mawili. Kwa hiyo uaga wakati mwingine inalipa, wakati mwingine inawezekana ikaleta madhara makubwa. Na ukiangalia hata magoli ambao wanafungwa kutokana na hiyo kwenye kufunguka haraka kwenye kupata magoli ya haraka. Sasa mfumo huu kwa Robertinho unakuja kumkosti sehemu moja kwamba ameikosa namba 6 ambayo inaweza ikacheza katika kuweka uzio kwenye kuwalinda mabeki wake wakati, yani Che Malone, Kennedy Juma ama Enoch Inonga ambao wanaweza wakaanza katika ile nafasi ya kuweza kujilinda. Kwa hiyo wanamkosa namba 6 ambaye anaweza akatengeneza ukuta mzuri wa kuweza kusababisha madhambi yote akayamaliza namba 6 ili wakina Che Malone wasiweze kufanya kazi kubwa katika kuingia katikati na kuweza kusogea eneo la juu. Che Malone, ukuta wa Yeriko, katika mechi kadhaa ameonekana akilaumiwa kwamba amekuwa akijiamini kupita kiasi na kusababisha makosa na nini, lakini ukiangalia kazi kubwa anayoifanya Che Malone unakuta wakati mwingine anacheza akiwa namba 5 anacheza kama namba 4, akiwa namba 5 anacheza kama namba 6, wakati mwingine huwa anaibia na beki za pembeni kwa ajili ya kuweza kufanya coverage. Na hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu anakosekana namba 6 ambaye anaweza akaweka eneo la ulinzi kwa wachezaji wake. Kwa mfano kuna labda Fabrice Ngoma ambaye anaweza akacheza eneo la chini. Fabrice Ngoma kwa aina yake ya uchezaji ni mchezaji mzuri sana pale ambapo timu inapokuwa na utulivu wa kuweza kutengeneza mashambulizi ya kwenda eneo la mpinzani, lakini pale inapokuja katika eneo la kuweza kushambuliwa, Fabrice Ngoma amekuwa sio mzuri sana kwenye kufika katika miili ya watu na kuweza kumgasi mtengeneza mashambulizi, lakini pia mwenye kufanya kwamba backline yake isifikike kirahisi. Kwa katika maeneo kama hayo imekuwa ni rahisi sana kwa Simba kuweza kufikiwa kirahisi kwa anapocheza Fabrice Ngoma. Ukimchukua Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin ni mtu ambaye anaweza akacheza box to box midfield, ni kweli anaweza akacheza, lakini wakati mwingine pale katika maamuzi ambayo yanatakiwa maamuzi ya haraka kwenye timu sasa imesha conceive mpira. Sasa unapotengeneza build up, Ya kwenda katika eneo la timu pinzani kumekuwa ile quick imekuwa imepungua zaidi ya kuweza kutengeneza shambulizi kwa upande wa pili endapo anapocheza Mzamiru Yassin. Lakini Mzamiru Yassin amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye kunusa hatari za kucheza man to man, kucheza na space imekuwa rahisi zaidi. Na kuna mtu mwingine ambaye anaweza akacheza, unaweza ukasema labda Sadio Kanouté. Sadio Kanouté naye pia amekuwa ni mzuri kwenye kufanya marking na ni mzuri katika kutibua mipango ya yule ambaye wanasema driving force wa timu pinzani ambaye kazi yake ni kutengeneza mashambulizi na pia kuituliza timu. Kwa hiyo akiwa anacheza Sadio Kanouté ni rahisi zaidi kuweza kudili na huyo mtu. Kwa hiyo ili Simba iweze kufanikiwa katika hili, kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kucheza na viungo wawili chini ambao wanaweza wakasaidia kuweza kuifanya timu ikawa salama zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu Mzamiru Yassin akawepo, kuna umuhimu Kanouté akawepo, kuna umuhimu wa Ngoma akawepo, ili kuweza kutengeneza mazingira ya kwamba shepu inapokuwa inashambuliwa shepu iweze kubadilika, chini waongezeke viungo wawili ukiunganisha na mabeki watatu. Kwa hiyo kiungo cha chini kinakuwa na watu watano ambao pale katikati namba 8 na namba 10 wanavyorudi. Kwa hiyo unakuta shape inakuja inabadilika kabisa, inajikuta kwamba katika chini ya mstari wa katikati wanakuwa wapo wachezaji 8 ambao hiyo inakuwa sio rahisi katika kuweza kuwashambulia zaidi. Na katika shape kama hii inakuwa ni rahisi pale ambapo Simba wanapokuwa wanapoka mpira kwa Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri sana kwenye kuchungulia pasi za mbali, ambapo anaweza akachungulia pasi za mbali na kupelekea kuweza kuleta madhara upande wa pili. Kuna Kibu Denis ambaye ni mzuri zaidi kwenye kukimbia na mwenye nguvu na mwenye kuulinda mpira. Wakati huo huo pia kuna Chama ambaye pia ni mzuri katika kufanya mikimbio ya haraka, lakini pia kuna Saido Ntibazonkiza ambao pia hawa ni wazuri zaidi kwenye kufanya mikimbio ya haraka. Kwa hiyo kwa staili kama hii inaweza ikawasaidia zaidi Simba Sports Club kuweza kufika katika eneo la timu pinzani na kuweza kuleta madhara. Lakini endapo wakiwa wanacheza na kiungo mmoja, hatari ambayo ya kucheza na kiungo mmoja ambaye ni namba 6, hatari yake kubwa ambayo tunajaribu kuitazama hapa. Angalia National Al Ahly, wao wana jamaa yao mmoja ambaye anaitwa Aliou Dieng. Nafikiri huyu mnamfahamu, ni raia wa Mali ambaye huyu ni kiungo wa kati Al Ahly ambaye anasifika sana ubora wake katika kuharibu mipango ya mpinzani. Nyota huyu Aliou Dieng ukimwangalia akiwepo katika dimba lazima ufanye kazi ya ziada kumfikia golikipa wao Ahmed Eliswani. Na ukiangalia kiukweli kabisa katika performance ambazo amezifanya na ukiangalia michezo yake yote ambayo ameicheza, hata mchezo wa juzi dhidi ya Zamalek tuliona the way alivyokuwa anatibua mipango. Mara nyingi Dieng hukaa karibu na walinzi wake wakati timu inaposhambuliwa na kufuta makosa yote ambayo linaweza likatokea kwa beki wa katikati. Achana na kukaba tu kwa Dieng, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi akipiga pasi mpenyezo, vile vile kwenye long pass ambazo zinadondoka nyuma ya migongo ya walinzi ambao mnufaika mkubwa huwa ni Percy Tau. Yaani the way pasi zake anavyokuwa anazipiga, lazima Percy Tau aweze kuleta madhara katika timu pinzani. Ili wapoteze Al Ahly lazima kwa wakati wowote ule na katika approaching ya mchezo kwa aina yoyote ile, lazima uhakikishe Dieng hachezi kwa uhuru pale katikati ya dimba. Yaani asipate wasaa mzuri wa kuunganisha timu pale katikati. Yaani kwa hiyo jinsi ya kuweza kumfanya asiweze kuunganisha timu, ndio kuna umuhimu wa kumuongeza mtu kama Kanouté, kuna umuhimu wa kumweka mtu kama Mzamiru Yassin na kumweka mtu kama Fabrice Ngoma. Kwa kufanya hivi inaweza ikatibua mipango ya kuweza kuwafanya wasiweze kuwa na mipango ya kuweza kupitia pale katikati na kuweza kuleta madhara zaidi. Ingawaje pia wameonekana pia ni wazuri katika maeneo ya pembeni, lakini ukiweza kukimudu kiungo cha katikati, maanake utawapa nafasi Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kuweza kucheza katika maeneo ya pembeni, kutembea katika hali zao za kawaida. Ukiwafanya Shomari Kapombe pamoja na Tshabalala kuweza kufika mstari wa katikati na kuvuka mara nyingi, basi inaweza katengeneza hatari kubwa upande wa timu pinzani. Lakini pia kuja kuangalia na wingi wa mashabiki ambao tunataraji kuweza kuujaza uwanja wa Mkapa, basi hii inaweza ikaleta Impact kubwa sana kwa timu yetu ya Simba Sports Club kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu wa kimataifa. Na mimi ninachoamini kwamba litakuwa ni bato la kufa mtu kama Sadio Kanouté atasimama katika eneo hili, kwa sababu huyu ni mchezaji asiye na mambo mengi, ila ana uwezo mkubwa wa kukaba. Kila mmoja analijua hilo. Dieng anahitaji kupambana na kiungo mwenye sharpness ya juu sana, kwa sababu ukimwekea kiungo ambaye hana maamuzi ya haraka hawezi kutamba mbele ya Dieng. Hilo ndo jambo ambalo kubwa kabisa ambalo Simba Sports Club wanatakiwa walizingatie na kuweza kulitilia maanani wa kuweza kumkamata pale katikati huyu Dieng ambaye ndiye injini ya kuweza kuifanya timu yao iweze kuwa salama wakati wa kushambuliwa, lakini pia iweze kuwa salama wakati wa kuanzisha mashambulizi. Mimi naamini katika yote hayo Simba Sports Club wakiweza kuangalia zaidi eneo la kiungo pale, basi kutakuwa na uhakika mkubwa sana wa kuweza kufanya jambo kubwa siku ya tarehe 20/10/2023 pale Benjamin Mkapa Stadium. Basi yote katika yote, tuwatakie kila laheri Simba Sports Club, tuitakie kila laheri taifa la Tanzania kuweza kumaliza mchezo huu wakiwa katika hali ambayo inaweza ikawafanya Simba Sports Club kuweza kusonga mbele na kuweza kuingia hatua ya nusu finali, hatimaye bendera ya Tanzania iweze kupepea vizuri kabisa. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, producer kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa